Nina sehemu ya pili ya mafunuo ya ulimwengu wa roho katika na mafunuo ya ulimwengu wa roho, mafunuo ya ulimwengu wa roho na mafunuo na makanisa ya uongo. Hilo ndilo swala ambalo tutakwenda kujifunza leo. Sasa wakati mmoja nilikuwa nasoma kitabu cha Zaburi 126, nikasoma Zaburi 128, nikasoma Zaburi 129. Ghafla nikaanza kuona. Nilichoanza kuona, nilianza kuona kitu kama jiji. Baada ya kuona jiji hilo, nikaona ndani ya jiji hilo kuna mwanamke. Na huyo mwanamke alikuwa anashikilia mbwa. Lakini kabla sijamuona huyo mwanamke, wakati naona hilo jiji, nilianza kuzani labda nimeona mbinguni. Haya ni maono ya mbinguni, ni maono ya wapi haya? Lakini nikaja nikaona sasa huyo mwanamke na anashikilia mbwa, nikasema no, mwanamke no, huko si mbinguni, mbwa hawezi akawa mbinguni. Nikaendelea kuangalia. Nilipoendelea kuangalia, ndipo nikaona tena bahari, na katika bahari kuna meli zinaingia katika mji huo ama kijiji ama jiji hilo ambalo linaongozwa na huyo mwanamke. Nikaona watu wanaingia katika jiji hilo. Watu walipoingia katika jiji hilo, maono yakaishia kwanza hapo. Kisha tena baadaye nikaona maono sasa, vitu vinne vinashuka kutoka juu mbinguni, lakini vitu hivyo vilikuwa mviringo kama vile dunia, unavyoona dunia ile mviringo wa dunia vile, alafu vimejaa moto. Vilipojaa moto, nikaona vitu hivyo vimeshuka hadi kwenye jiji hilo, eneo ya kwanza, na nikaona vitu hivyo vimeshuka hadi kwenye dunia, ulimwengu, eneo ya pili. Baada ya hapo nikaona moshi mkubwa unatoka katika hilo jiji. Nilipoona moshi mkubwa kutoka katika hilo jiji, nikaona yule mwanamke alishajifunga kitambaa, ana ni taulo, amejifunga taulo hapa kama vile yuko uchi, lakini kama vile mtu mwanamke anatoka kuoga, ajifunga taulo hapa, lakini mkononi mwake anakokota, anamburuza mwanamume chini kabisa, anamburuza mwanamume alikuwa uchi. Ghafla nilipoona hayo maono, ndipo sauti ikaniambia, huyo mwanamke umuonaye ni mwanamke kahaba anayeongelewa katika Ufunuo 17. Nikashangaa, lakini maono ya kuishia hapo. Nikaona ile bahari, kwa maana kwenye bahari nilisema kulikuwa meli, na ile meli ilipokuwa inashuka inaenda, Nikaona ule moshi unasumbua wale watu waliokuwa katika meli na bahari nayo imechafuka, imekuwa na mawimbi mengi. Hapo zile meli zikaanza kuyumba na kuzama. Lakini sasa wale watu walijaribu kujiokoa jinsi wawezavyo, haikuwezekana. Walijaribu kujiokoa jinsi wawezavyo, haikuwezekana. Niliona meli inashuka kama hivi, inaanzia kule mwishoni kule nyuma kule inashuka hivi. Sasa wengine wakawa wanakamata wanakimbilia kule juu ambako meli haijaingia ndani ya maji, labda ataokoka, lakini haikuwezekana. Nikaona wengine wanachukua ile mitumbwi, kwa sababu meli kubwa zinakuwa na ile mitumbwi midogo midogo ya emergencies, labda vitu fulani vinaweza ikatokea ndani ya bahari, kwenye bahari wakafanya nini? Wakaiweka ile mitumbwi, alafu watu wakasafiri. Najua unanielewa ninachokisema hapo. Sasa hiyo mitumbwi, wengine wakajaribu kupanda hiyo mitumbwi ili wajiokoe, lakini kwa vurugu ya ule moshi na mawimbi kuwa mengi, watu walizama, hawakuweza kuokoka. Baada ya hapo nikakaa, lakini kabla ya kukaa na kuendelea mbele, acha kwanza tuone huyo mwanamke kahaba, alafu tutajua maana yake ni nini baadaye. Ni hivi, katika kitabu cha Ufunuo 17 anaambiliwa na anaongelewa huyo mwanamke. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha samani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa ana jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Unaona, huyo ndiyo niliyemuona, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Lakini acha tuingie in reality, mwanamke siku zote katika ulimwengu wa roho, kiangalia upande wa Mungu, mwanamke kabisa anawakilisha kanisa. Na shetani kama shetani anaiga vile ambavyo Mungu anavifanya, naye anachukulia hapo. Kusema kweli, wale waliokuwa katika meli wakaingia kufanya biashara katika mji ule na huyu mwanamke ni makanisa ama viongozi wa watu wa viongozi wa makanisa wanaofanya kazi, wanaonekana kana kwamba wanafanya kazi ya Mungu, lakini ni wachawi, ni manabii wa uongo, ni waabudu shetani ambao wanaenda kuzimu kuchukua mamlaka na kuileta kanisa la mashetani duniani. Sisi tukazani la kwamba kanisa limefunguliwa, lakini shetani amejinua. Kwa lugha nyingine, kama vile shetani, kama vile kanisa lilivyokuwa mke wa Kristo, na mwanamke huyo naye ni nani? Mwanamke huyo naye ni Mke wa shetani. Baada ya hapo, acha kwanza tuache, tunamalizia bahari ambako niliona watu wanaendesha. Tuliona meli. Meli ni huduma. Huduma katika ulimwengu wa roho inaweza ikafananishwa na meli ama chombo chochote kile cha kusafiri. Bahari inawakilisha watu. Watu ndiyo bahari. Sasa acha tuone huko chini, tuangalie. Yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwa nini kustajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyo na ya nyama huyo amchukuaye, mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu watastajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mnyama huyo, na hivyo ni wafalme, navyo ni wafalme saba. Watano amekwisha kupita kuanguka, na mmoja yupo, na mwingine ajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye ainenda kwenye uharibifu. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndiyo walioitwa na wateule na waaminifu. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama hao watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja na kumpa yule nyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Sasa hao waniliowaona katika bahari hiyo wanasafiri na kuingia katika mji ni watu ambao wanatoka hapa duniani, wana heshima zao, lakini wanakwenda kumsujudia nyama ili kupata madaraka, iza ya kuongoza kanisa ama ya kuongoza dunia ama ya kuongoza chochote kile, aonekane na yeye ana akili, akisema nakubaliwa, akiimba mziki wake unakubaliwa, akihubiri watu wanampigia makofi sana, wanamtolea sadaka sana, anainuliwa hivyo. Ndio maana ya huyo mwanamke na kazi zake. Ni mwanamke anayosimamia machukizo. Na Biblia inaposema hapa, amesema maji. Maji ni uwingi wa watu kama nilivyokwisha kusema, na imetafsiri hapo tena, maji ni uwingi na makutano ya watu.
Ikasema hapa kahaba ni ile hali ya mazambi, mauchukizo anayoyatenda huyo mwanamke. Ni kanisa hili anayatenda huyo mwanamke. Kwa hiyo sasa, kama vile nilivyoona vitu vinne ama zaidi ya vinne, maana niliona vinaenda huko, sikuona vingine sawa. Viliposhuka duniani na huko kwa huyu na nje wa huyo mwanamke, mambo yakaharibika. Wale watu waliokuwa katika bahari, yani watu wanajiunga katika huyu mwanamke nyama, huyu mwanamke wa kishetani, lakini wako wanaongoza wengine katika bahari, yani wanaishi katikati ya makutano ya watu. Wale watenda mazambi, wale watenda maabudu shetani, kwa ufupi, walianza kujaribu kujiokoa, lakini haikuwezekana. Walihukumiwa kwa sababu ghadhabu za Mungu zilishuka kutoka mbinguni, hukumu zake zikawahukumu wote, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, mitume ya uongo, waimbaji wa uongo, kila kitu cha uongo, wakakutana na hukumu ya Mungu. Sasa baada ya hapo nikazidi kuonyeshwa mambo mengi, kaona mwanamke, yaani nilionyeshwa niseme huyo huyo mwanamke, lakini nilionyeshwa kazi zake anazozifanya na kuharibu dunia. Kaona mwanamke anasimama ndani ya nyumba, lakini mbwa wanajaribu kunyonya maziwa yake. Yaani alikuwa yuko kifua wazi, unaona maziwa yake ndo hayo. Sasa mbwa wanajaribu kunyonya, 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 kunyonya. Sasa tafsiri ya mbwa, mbwa ni pepo wa uasherati. Kama amezungukwa na mbwa wengi, anasimamia uasherati. Kwa hiyo uasherati wake, umalaya wake huyo mwanamke unaharibu ulimwengu, unaingiza makanisa siyofaa na makanisa yanatumikia. Mfano kanisa Katoliki ni uharibifu, hakuna lolote, hakuna cha mbingu pale wala cha Ukristo wala cha Maria mama yake wa Yesu. Ni pepo tu anaabudiwa kama Maria mama yake ya Yesu Kristo, lakini sio Maria ya Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wanasujudia hapa duniani, wanatoka hapa duniani kwenda kusujudia shetani na shetani na kanisa la kishetani kulileta duniani na kwanza kutenda mambo ya kishetani mkizani labda ni Mungu. Haya ni mafunuo, na mafunuo wengi sometimes inawachanganya kwa sababu ni mambo ambayo yanakuja zaidi ya akili yao wanapoyachunguza kuyawaza. Nasema hili nalo linawezekana, ndilo hili nalo kwambia linawezekana, na nimeliona na macho yangu. Ila onyo na ombi langu kwako tu, usiwe mbishi, chunguza kanisa unaloingilia. Manabii wengi ni wa uongo, wanavaa vizuri, wanaheshimika, wana hela, wana sauti kubwa, wanapoongea kwenye mikrofoni wanaheshimika, wana makanisa mazuri, lakini si wa Mungu. Kuna mahali wanachukua hekima, wanapewa akili na za kishetani, wanakuja kukuhubiri kwa hekima yale ya juu, kwa maneno yale ya juu. Kusikia hivyo nasema voila, huyo ndiye mtumishi wa Mungu, kumbe umepotea. Chunguza mchungaji wako, chunguza kanisa lako na neno Biblia. Chunguza kanisa lako, nabii wako, mtume wako, mwimbaji wako na neno la Biblia. Kama anafundisha neno la Biblia na kama anaishi neno la Biblia. Usiangalie tu Uislamu, wengi wamewekeza Uislamu ni kanisa la uongo, ile tulishalijua tayari. Katoliki ni kanisa la uongo, ile tulishalijua tayari. Lakini kuna makanisa ni ya uongo, ni ya mashetani, lakini kwenye majina yao wanaitwa Jesus is our Lord, Yesu ni Bwana wetu.
Wanasema hivi. Kwa hiyo usiaminie kwa sababu ameweka hiyo picha ya Yesu ni Bwana wetu kana kwamba ndio wapa sasa kuna Yesu, bali uangalie kama Yesu anahubiriwa katika kanisa. Kanisa linaweza likaitwa Mungu ni upendo, na wanamhubiri Yesu Kristo kabisa. Mungu ni jibu, na wanahubiri Yesu Kristo kabisa. Na zingine Mungu ni upendo, lakini havipatane kabisa. Healing ministry, lakini haitokani na Mungu. Kuwa chonjo. Kipindi hiki kinakuja kukuweka wewe ufunguke katika ulimwengu wa roho. Hivi tunaanza kuwaleteeni mafunuo, na hivi bado tungali mwanzo, hatujaingia hata katikati ya daftari. Tungali mwanzo, ni chakula kidogo tu. Nataka niwapatie chakula kidogo kidogo, lakini tutakuwa tunakuwa kuwa kadiri ya vile tutakavyoweza kusikia, kutoa mafunuo na kuyasikiliza na kuyashare kwa wengine. Haya mafunuo ni mafunuo ya kushare kwa wengine, ya kwamba kuna watu wanatoka duniani kwenda kuzimu kuchukua vya ajabu na kuja kutusemea uongo. Tuwe chonjo sisi kama watumishi wa Mungu, tuwe chonjo sisi kama watoto wa Kristo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimesema vile vitu viringo vilivyokuwa kama moto ni hukumu za Mungu itakayopata ulimwengu na wote waabudu shetani, na wote watendao maovu watapatwa na hiyo hukumu. Mwanamke anaweza akawakilisha kanisa kahaba kabisa, kanisa la kishetani. Maji tumesema ni wingi wa watu, na meli tumesema ni huduma, ni watu wale wanaoingia katika mji ule na kufanya biashara umo, ni watu wanaotumikia shetani na kumsujudia shetani. Hayo ndio mambo makubwa uyashike, na ujue hukumu inakuja, utubu dhambi. Mungu hata hukumu tu waabudu shetani, bali na wale wanaotenda matendo ya kishetani nao watafanya nini? Watahukumiwa sawasawa na njia zao. Amani ya Bwana na iwe nawe, na Mungu akufunike kwa moto wake, akulinde kabisa, shetani asikutumikishe wala kukuongoza kwa njia yote ile ya potofu. Amen. Asante sana.